Hakikisha kwamba imani yako inakuwa ni kubwa kuliko mahali unakopita au kuliko jaribu unalolipitia. Na swali la sita la mwisho, mbona kama ni sadaka nimetoa lakini kuna mahali sivuki? Mbona kama ni sadaka nimetoa? Na nilipigiwa simu na mama mmoja akawa analia, ananieleza, mwalimu, Mungu awabariki wewe na baba yako mchungaji Dr. Eliona Kimaro, hakika mmefanyika baraka. Najua hata sasa nao nashuhudia kabisa ya kwamba mmefanyika baraka. Na huyu mama akaniambia, mwalimu, ni kweli mmekuwa mkitufundisha, lakini ndani yangu nina swali ambalo linanitesa. Mwalimu, kama ni sadaka nimetoa, nimeshatoa sadaka za kila aina, lakini kuna mahali bado sijavuka, bado niko kwenye jaribu, na nimefika mahali nimekata tamaa, nimefika mahali nimechoka. Najua haya maswali yako ndani yako. Nilianza kuzungumza naye nikamwambia, hata kama Mungu hajafanya, bakia kwenye tumaini, kwa sababu nijapopita kwenye moto au kwenye bonde la uvuli wa mabaya, wa mauti, sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Na tuko hapa kukwambia ya kwamba katika hilo bonde la mauti sio mahali utakapokaa milele, sio mahali utakapoishi milele, ni mahali ambako unapita, ni mahali unapita. Na sisi ile kwamba tunakuletea mafundisho haya kupitia Kijitonyama Media House, sio kwamba ni mahali ambako tutakaa milele, ni mahali tu ambako tunapita. Kwa hiyo bakia kwenye tumaini, ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo yake vitakufariji. Na Biblia anasema nijapopita, sio nijapokaa. Kuna tofauti, angesema nijapokaa na nijapopita ni maneno mawili tofauti. Kwa hiyo tuko hapa kukuambia hapo ni mahali unakopita tu, hakikisha unailinda imani yako. Na jana nilikueleza ya kwamba ili dhahabu ing'ae lazima ipite kwenye moto, na dhahabu inapopita kwenye moto sio mahali ambako itakaa milele, ni mahali tu ambapo inapita kama mchakato wa hiyo dhahabu kung'aa. Kwa hiyo inawezekana na unapita hapo kama mchakato, kwa sababu Mungu anaijua kesho yako, anajua destiny yako, na kabla haujafika kwenye destiny yako lazima upite kwenye moto kwa ajili ya kuandaliwa. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia bakia kwenye tumaini, linda imani yako isije ikatindika, isije ikapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hili jambo la tatu nataka tutazame mambo kama mawili hivi. Jambo la kwanza, andika: unapokuwa katikati ya jaribu, linda sana imani yako isije ikapungua kutokana na unayoyapitia. Unapokuwa katikati ya jaribu, linda sana imani yako isije ikapungua kutokana na unayoyapitia. Na walio wengi wanapita kwenye mapito, wanapita kwenye majaribu, na hakuna mtu ambaye hana jaribu. Hata sisi pia ambao tunakufundisha, haina maana kwamba na sisi hatupiti kwenye jaribu, lakini inawezekana tofauti yetu na wewe ni kwamba sisi hata kama tunapopita kwenye jaribu, bado imani yetu inakuwa ni kwa Mungu. Jaribu halituondolei imani kwa Mungu. Jaribu halitufanyi tumuone kama vile Mungu ni mwongo. Jaribu halitufanyi tuone kama vile Mungu hawezi kufanya. Tofauti yetu na wewe ni kwamba sisi hata kama tunapita kwenye jaribu, bado imani yetu inakuwa ni kubwa kwa Mungu, kwa sababu Mungu tunayemtumikia ni mkubwa kuliko matatizo tuliyo nayo. Mungu tunayemtumikia uweza wake ni mkuu kuliko mapito tuliyo nayo. Kwa hiyo imani yetu inabaki kwa Bwana. Na adui anachowinda katikati ya jaribu lako, anawinda imani yako, anawinda imani yako.